Mtazamaji wa Ayoma TV, nikikukaribisha tena kwa wasaa mwingine katika maeneo haya ya Mwenge, studio za ITV zinapopatikania hapa. Timu ya Ayoma tumeifunga safari mpaka hapa studio za Mwenge. Unajua tumemfuata nani? Mwite kocha wa Modern Football aliyewahi kuhudumu katika timu ya Saratoga iliyowahi kushiriki michuano ya Ndondo Cup 2021 2022. Tumemfungia safari hapa bana, tuje tupige stori mbili tatu na kocha wa Modern Football. Kiongozi, habari yako?
Bana, niambie.
Safi.
Tupo vizuri.
Mbona kinyonge?
Ah, kawaida hamna unyonge wote. Sasa hivi ligi ndo kama hivyo, tunasubiria ianze, umeelewa? Timu zipo kwenye maandalizi. Kwa hiyo tunajaribu na sisi kidogo kufanya kama warm up au cool down.
Au Avic Town kidogo imekushusha?
Ah, hapana, hapana. Avic Town ni sehemu ambayo ukiitazama ina hadhi kubwa ambayo hata nchi zingine zinatamani pia kuweka kambi sehemu kama hiyo, sababu ina kila kitu.
Avic Town.
Kwa waliopata bahati ya kwenda kuzungukia ile Avic Town, unaweza ukatafuta nchi za ukanda huu wa Afrika Mashariki usiweze kupata kambi kama ile. Huo ndio uhalisia.
Wanabeza kwamba walitarajia mwende Uturuki, lakini safari ya Uturuki ni kama imefia baharini hivi. Wenzenu wapo Ismailia, faida zipi ambazo ninyi mnazipata mkibaki Avic Town?
Kabla sijakueleza faida, lazima ujue kwamba preseason sio sehemu ya kusema kwamba unaenda kwa ajili ya kufanya fashion show, kujionesha kwamba labda una fedha au umepanda ndege au nini. Malengo ya preseason ni inakusaidia wewe mwalimu, unapata fursa ya muda mrefu ya kuandaa timu yako, kujua mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja na kuweza kuyafanyia kazi. Umeelewa? Lakini kikubwa kwenye preseason tunaenda kutengeneza level fitness kwa mchezaji mmoja mmoja. Mifumo, mbinu za mwalimu anakwenda kuapply hapo. Sasa kwa hayo maelezo yote niliyokupa, hayana ulazima ukasafiri uende sehemu yoyote. Kwanza hiyo lazima tukubaliane. La pili, unaenda nchi ambayo ligi haijaisha. Umeelewa? Kwamba ile fursa ya kupata timu zile kubwa na kucheza nazo mechi unakuwa upati, kwa sababu mifano mizuri labda kwenye ligi yetu, ligi inaendelea, labda let's say timu zinagombea nafasi ya kushuka au wengine wanagombea ubingwa, wengine wanagombea nafasi ya ushiriki wa kimataifa. Leo yule mtu umwambie bwana, kuna timu imekuja kufanya pre-season, nataka ucheze nao mechi. Obviously watu hawawezi kubali, kwa sababu wachezaji wao wanaweza wakaumia, wakapata injury, ikawa shida. Umeelewa? Wakati ligi ndio inaelekea ukingoni. Kwa hiyo kwa pre-season kwa wenzetu kwenda Misri, kwangu mimi naona ni it's a wrong place. Walitakiwa waende sehemu nyingine ambayo ligi imekwisha isha, timu na zenyewe zipo kwenye maandalizi ya kujiandaa na msimu unaofuata. Kwa maanake pale unapata fursa ya kucheza na timu mbalimbali, kwa sababu kwenye pre-season kila timu inahitaji kupata timu nyingine ili iweze kupima yale mapungufu yake na wapate nafasi ya kuyarekebisha. Kwa hiyo tumii naona kwenda Misri ni it's a wrong place. Walitakiwa waende sehemu ambayo ligi imekwisha isha. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa ukitazama timu nyingi ambazo zimechukua ubingwa katika bara letu la Afrika, timu zote asilimia kubwa zimebaki nyumbani, zinafanya pre-season wakiwa nyumbani. Maana yake ni kwamba wamecheza mechi katika level ya intensity kubwa, umeelewa? Sasa hawakutaka kujichosha kuanza kusafiri na nini, wanabaki nyumbani. Wanachokifanya sasa, wanaalika baadhi ya vilabu ili viweze kuja kushiriki pale ambapo wao wapo, kwa sababu muda wa kalenda ya mashindano ya msimu huu ipo imekaribiana karibiana na kuna matukio mengi ambayo yanahitaji ushiriki wa hivi vilabu. Sasa ukishaenda huko unaanza tena kuongeza siku nyingi za kusafiri, kufanya nini, kwa hiyo inakuwa mizunguko ni mingi. Kwa hiyo ni afadhali ukae hapa ili ujiandae kwa kila kitu. Yanga inakwenda kwenye wiki ya mwananchi, si umeelewa? Ni wiki ambayo inahitaji timu iwe tayari imeshaandaliwa. Sasa tunajiandaa kwenye wiki mbili zijazo kuingia kwenye wiki ya mwananchi, timu tena isafiri iende wapi? Kuna siku mbili itapoteza ya kusafiri, umeelewa? Zile siku zote zinakuja zinakuwa calculated katika kwenye siku zile za mwalimu za kufanyia kazi timu. Kwa hiyo ni afadhali hizo siku zote ukamwachia mwalimu azitumie hapa hapa ili umalize na wiki ya mwananchi hapa hapa. Ita timu kwa sababu una fedha, unaita timu zinakuja, unacheza nazo hapa hapa, zinaondoka, ili michuano mingine yote inakukuta ukiwa hapa, kwa sababu mwisho wa siku tunasema.
Kwa asilimia kubwa Yanga itacheza ikiwa hapa, kwa sababu mechi za nyumbani itacheza ikiwa hapa, umeelewa? Lakini vile vile ligi itacheza ikiwa hapa. Kwa hiyo bado wachezaji wageni wanahitaji kujua mazingira mbalimbali ya hapa, hali ya hewa ya hapa, kuanza kuadapt vitu vichache vichache, umeelewa? Kwa hiyo viwanja utakavyoenda kutrain huko ni tofauti na hapa, sio? Umeelewa?
Jimmy, kwa taaluma yako ya elimu ya ukocha uliopata, hivi anayewajibika na jukumu la timu kwenda pre-season mahala fulani ni uongozi ama ni benchi la ufundi akiwa ikiongozwa na kocha?
Benchi la ufundi linashauri wao wanataka kufanya pre-season sehemu fulani kulingana na mazingira moja mbili tatu, kwa sababu mwalimu atahitaji aina ya mechi au timu ambazo kwake yeye anaona zitakuwa ni kipimo sahihi cha kuweza kuunlock matatizo aliyokuwa nayo kwenye ile timu ili waweze kutibu, kwa sababu mwisho wa siku kinachotakiwa ucheze na timu itakayoweza kukufungua wewe ujue matatizo ya mchezaji wako mmoja mmoja. Kwa hiyo lazima ucheze na timu ambazo zilizokuwa bora na imara, umeelewa? Lakini ili sasa uende pre-season lazima viongozi wao ndo washiriki kwa 100% kwa maana ya kuhakikisha zile logistics zao zote zinakuwa sawa. Kwa mkurugenzi wa mashindano hiyo ndio inakuwa kazi yake, jukumu lake kubwa la kufanya hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni swala la kushirikiana. Na hata kama ikitokea vice versa lazima kunakuwa na plan B. Umeelewa? Ndio maana ya kutengeneza sasa wanasema kalenda ile ya pre-season inatakiwa iweje. Lazima pia unaweka na plan B. Ikitokea hii imebounce manake unatakiwa uende huko. Hata Simba wao walisema na kwenda Marekani, unakumbuka? Mohamed naye alisema kwamba bwana, this season Simba itakwenda Marekani, lakini plan B wamepata kwenda Misri. Ingawa naamini kama wangeenda Marekani ingekuwa ni sehemu ambayo kidogo ni sahihi, kwa sababu kule ligi imeisha, si ndio? Lakini kule Misri bado ligi haijaisha. Kwa hiyo kupata zile timu, ndio maana unaona wanacheza na timu B, mara wanacheza na under 20, si nini, wanacheza na vile vitimu sawa.
Lakini wao tuambie wamecheza na Ismailia.
Ni Ismailia ndio. Yaani hata Yanga ukicheza na under 20 bado inabaki kuwa ni Yanga. Ila Yanga ipi sasa ndo ni junior team au ni senior team, wewe ndo unakuwa unaelewa kwa sababu ndo uliocheza nao, au anaweza akakuchanganyia kachumbali kidogo kwamba unapewa under 20 lakini senior wako watatu. Kwa hiyo itaitwa tu Ismailia.
Jina litabaki pale.
Na jina linabaki pale pale, lakini kiuhalisia kile ambacho ulichokuwa unakitafuta kama mwalimu, je, utakuwa umekipata? Hayo ndo mambo unatakiwa mtu ujiulize.